Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu wa michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambayo niseme sio nzuri sana ndani ya klabu Young African ni kuhusiana na mchezaji wao mpya ambaye amesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili raia wa Angola, hapa ni Carlos Stenio Calmo Carlinhos. Habari ambayo niseme sio nzuri kihivo ni mara baada ya huyu Carlinhos kupata majeruhi wakati wa mazoezi, kitu ambacho kitapelekea yeye kukosa mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania raundi ya 6 dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezo huu ambao utachezeka tarehe 22 ya mwezi huu wa 10 2020 kwenye uwanja wa Mkapa. Basi niseme kwamba Carlinhos hataweza kuwepo kwenye mchezo huo mara baada ya kupata majeruhi wakati wa mazoezi, kitu ambacho wanayanga wengi huenda wakaliona pengo lake ndani ya mechi hiyo. Tumeona michezo kadhaa ambayo Carlinhos amefanikiwa kucheza, amekuwa ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwenye mipira ya adhabu. Tumeona faulu zake zinakuwa za hatari, lakini pia na kona zake tumeona kona nyingi ambazo huyu Carlinhos amekuwa akizipiga zimekuwa ni kona ambazo muda mwingine zinazaa matunda, lakini pia muda mwingine zinakuwa ni kona za hatari, na tumeona ni mchezaji ambaye kidogo kwa sasa niseme kwamba anaongoza kwa assist ndani ya Yanga, lakini pia amejipatia bao lake moja tangia amejiunga na Yanga kwa msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo Carlinhos ataukosa mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Niseme kwa namna moja au nyingine litakuwa ni pengo kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao kidogo wanategemewa upande wa kona, lakini pia na foul, lakini pia ukiangalia cross zake, na bado kuna vitu vingine ambavyo Carlinhos bado anaendelea kuimarisha ikiwemo ukabaji na mambo mengine kadha kadha kama alivyo kiungo na mambo mengine. Carlinhos ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri sana na wamekuwa wakipiga mipira ambayo sio mingi sana, lakini ukiangalia zile pasi zao ambazo ni chache zimekuwa ni hatari kuliko wale wachezaji ambao wanakuwa wanatoa pasi nyingi. Yaani unakuta anatoa pasi tatu lakini anazidi mchezaji ambaye ametoa pasi 10. Na muda mwingine tumeona siku hizi amekuja na mfumo wa kutoa cross kutokea katikati kuelekea eneo la ushambuliaji, na tuliona kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Mwadui cross ambayo aliachia moja kwa moja, lakini pia na Michael Sarpong kupachika goli, na ilikuwa ni moja ya cross ambazo ni nzuri sana. Watu wengi wamesubiri kuona Polisi Tanzania dhidi ya Young African Carlinhos akicheza, lakini kwa sababu ya majeruhi ambayo ameyapata kwenye mazoezi basi ataweza kukosa mchezo huo. Je, unazungumziaje pengo la Carlinhos ndani ya mchezo huo wa VPL round ya 6 kati ya Young African lakini pia na Polisi Tanzania? Share maoni yako kwenye panda comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.